Hayya 'alal falah.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na imani sauti yangu inasikika hadi huko eh? Sawa. Kwa majina naitwa Ramadhan Jande, ni mtangazaji wa media hii ambayo mnaiona, lakini pia nachukua kama cheo cha uafisa habari katika taasisi ya Al-Wadud, kwa maana kwamba naongoza matukio yoyote ambayo Sheikh atapokuwa naenda. Mbele yetu hawa mnaona wamekaa juu ya kiti. Upande huu wa kushoto kwangu ni Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, yeye ni the president of Al-Wadud Charitable Group, lakini pia anayemfuatia ni vice president ama naibu wake anaitwa Sheikh Ali Al-Mughair. Hawa wote ni kutokea nchini Oman, na leo hii safari hii tumekuja kwa ajili ya kutembelea kituo hichi, lakini tusingefika hapa pasipo mwenyeji wetu Madam Shamsa ambaye siku ya leo ndo ametufikisha hapa, na kama ambavyo ilivyo taratibu ya Al-Wadud Charitable Group huwa ni supporter wa harakati zote ambazo zinajitolea kwa ajili ya watoto yatima, lakini pia vile vile jamii, hata ujenzi wa misikiti, zile harakati zote za kheri, basi Al-Wadud huwa ni supporter mkubwa wa chochote ambacho kinafanyika. Madhumuni ya kuja hapa ni kama ambavyo nimeeleza awali kuwa tumekuja kusupport kile ambacho kinafanywa na wenzetu, na safari hii tumetoka Dar es Salaam siku ya leo hii mpaka hapa Zanzibar. Bila kupoteza wakati, nimeambiwa hawa watoto wana vingi vya kutufikishia, na sisi huwa tunatembea sana na muda, kwa sababu baada ya hapa inabidi tuwe Dar es Salaam kwa ajili ya harakati zingine. Kwa hiyo nichukue fursa hii kama ambavyo ilivyo matukio ya Waislamu, huwa hatuanzi jambo letu lolote pasipo dua. Sasa leo tuna watoto wengi sana, wazee ni wachache. Nataka nicheze na hawa, mimi huaga na waitaga marafiki zangu hawa. Nataka nicheze na hawa. Mtoto yoyote ule ambaye atatufungulia kwa dua.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ighfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbawna saghara. Allahumma farij hammi kashiful hammi mujibu dawati mutadina rahmana dunya wal akhirah warhamhuma irhamna rahmatuka biha rahmati maswaka. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmati wa azaima maghfirati wa thamara min kulli ithmi wa najata min kulli birri wal fawza bil janna najata minan nar ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma aqlanna wa ma allanna wa ma asranna wa ma anta a'lam bihi minna anta muqaddim anta muakhir la ilaha illa anta. Allahumma inna nas'aluka imanan mustaqima fadlan daima hadha rahma wa عقلا كاملا وعلما نافعا قلبا منورا توفيقا لإنسانا صبرا جميلا وأجرا عظيما لسانا ذاكرا بانا صابرا رزقا واسعا عسى مشكورا ذنبا مغفورا ولا مقبولا ودعاء مستجابة نادى في الدوسة نادى في الدوسة نعيمة مقيمة يا وانصرنا فنقر الناصرين يا فلنا فنقي فاتحين يا غفلنا فنقي خافرين يا رزقنا ونغير رازقين يا وحفظنا فنقي حافظين يا ودنا من أجنة من قوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم جنب فواحش المهانة ما ظهر منها وما بطن. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. آمين. ربي تقبل إن شاء الله.
Yunus Bakari Haji. Wallahi mimi nimetembea maeneo mengi sijapata dua nzito na ndefu kama hii wallahi. Mashaallah. Sasa hebu nenda kwa Sheikh achukue zawadi kwanza kabla hata sijaongea. Allah. Alafu geuka kule. Geuka kule. Chukua na picha kabisa. Hebu kwanza.
Piga picha, piga picha, piga picha.
Chukua picha. Aha.
Bismillah, mashallah. Bismillah, mashallah.
Shukran sana. Amin, amin, amin. Amin, amin ya Rabbal. Nenda kakae. Alhamdulillah rabbil alamin. Naam. Sasa hii ni dua ambayo imefikishwa na mwenyeji hapa hapa, na nipeleke kijiji hiki ima kwa wasichana ama wavulana. Quran. Wasichana Mashallah. Quran nani?
Fiha fakihatun wan-nakhlu dhatul akmam wal habbu dhul asfi war raihan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar wa khalaqal janna min marijin min nar. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Sadaqallahul azim.
Moja ya sura ambazo Sheikh wangu anazipenda ni pamoja na hiyo ambayo amesoma. Allah.
Mashallah, mashallah. Ngoja piga picha, mashallah, mashallah, mashallah.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za khairi mtume wetu Muhammad, tunabudi kuzileta tena shukrani zetu kwa wageni ambao wamefika hapa leo, wageni ambao hatukutegemea kama wataingia kwenye nyumba hii. Inshallah Mwenyezi Mungu alipe kila la khairi, awathibitishie nyayo zao, akatufufue pamoja na mtume wetu Muhammad. Hivyo inshallah, mimi ni mama mlezi wa hapa, kwa jina naitwa Fatma Ali Maftuh, ndio niloanzisha hichi kituo hapa. Nipo hapa takriban kama yani toka nilipoanzisha hichi kituo, huu ni mwaka unaingia wa 7 sasa hivi. Lakini hapa tulipo tulihamia Februari. Nafikiri kama tuna miezi 8 pengine hivi huko nyuma tumehamia hapa tulipo. Tulitoka mbali huko. Tumo na bado tunaendelea kwa sababu bado hatujapata sehemu ile ya kukaa hasa tukatulia. Kwa sababu hapa tumepanga. Kwa hivyo tuombeni dua inshallah Mwenyezi Mungu atufungulie kila la khairi. Watoto hawa nao tokea mwaka 2017. Nilianza na watoto 5 wakiwa ni katika watoto wangu mimi mwenyewe ambao walifiliwa na baba. Nikaanza kukaa nao na nikaanza kuwasomesha, na vile vile wale watu wa pale mtaani petu wakapenda zile harakati, wakawa wananifuata na wao wakawa wanaleta watoto wao, lakini mimi nilipenda sana watoto wao mayatima Kutokana na changamoto nilizopata katika maisha yangu, na mimi nikaona najikita kuwalea watoto mayatima, kwa sababu nilivyojiona mimi mwenyewe vile nilipopata changamoto najua na wenzangu ndio vile vile inabidi lazima tusaidiane. Kwa hivyo wamama wakahamasika wakaniletea watoto. Nashukuru watoto sasa hivi wote wote ni 67. Na wote hawa ni mayatima, wengine hawana baba wala mama, wengine hawana baba. Kwa hivyo inshallah kikubwa ni dua.
Awali nilisema kwamba sisi hatujafika hapa pasipo kuelekezwa. Sasa nitumie nafasi hii kumkaribisha mwenyeji wetu ili mradi naye atoe japo hata neno moja hivi kwa ajili ya hili ambalo tunalifanya hapa.
Jambo la kwanza, nimefurahi kuwa na nyie. Asanteni kwa kuniitikia, na kitu hichi ni cha mimi na wenzangu, sio peke yangu, wenzangu ambao wana diaspora. Tuko pamoja, tumekitekeleza kitu hichi leo, na nafurahi kuwajulisha wote kama nimefanikiwa. Ya alhamdulillah, nimefurahi, tuko pamoja, tuombe pamoja, tupendane pamoja na ushirikiano wa Al-Wadud Charitable Organization. Nafurahi sana kuwa wameniunga mkono, kuwa tuko pamoja sote kwa pamoja, na tumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa siku yake leo ya kuzaliwa au jana ya kuzaliwa. Ya, sina maneno zaidi, lakini nimefurahi manake maneno yameniishia kwa kufurahi. Kwa hivyo mtanisaidia kusema.
Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo tukafika hapa, kutupa uwezo na nguvu mpaka tumezifika hapa. Tusemeni alhamdulillah rabbil alamin. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. La pili, nimefurahi sana kuja kuwaona watoto wetu. Yaani nyinyi hapa nyote ni watoto wetu. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, sisi ni mamama. Hatuwezi kusema watoto ni wetu tu tuliowazaa. Tumezaa na tu wengine kama nyinyi tunalea, sisi ni mamama. Shukrani sana, nimefurahi sana. Ila tu naomba jambo moja tu kwa mamama wenzangu. Nataka kutoa kama advice yani, lakini samahanini wazee wetu. Nafikiri kuna kitu kimoja kinaitwa ulezi. Ulezi ni kitu kikubwa sana katika sisi mamama. Cha kwanza tunatakiwa tuwe na subira. Tunapotizama watoto wetu ni sawa sawa na tuweze kuwatizama watoto wa wenzetu. Mwenyezi Mungu ametuleta hapa duniani sote ni walezi wa watoto. Na unapolea lazima uwe na imani. Kitu cha kwanza uwe na imani. Najua wenzangu hapa, wazee wenzangu, tunolea watoto wetu. Cha kwanza tuwe na imani ya watoto. Cha pili tuwe na subira, kwa sababu huu ni mtihani mkubwa sana Mwenyezi Mungu ametuletea duniani. Na katika mitihani huu ni mtihani mkubwa kulea watoto, sio masahara. Mayatima na wacha sio mayatima tu, hata watoto wetu ni mtihani kwetu kuwalea. Wana kazi kubwa sana. Na kuombeni mamama wenzangu, tuwatizame watoto kwa imani na kuwalea kwa subira. Hii ndo pepo yetu ya duniani na kesho akhera. Tutakuwa na makazi mazuri kukaa katika dunia, na tunako kwenda huko tutakuwa na makazi mazuri pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah. Hii ni advice kwa wazee wenzangu, tuwe na imani sana na watoto na kuweza kuwachukulia kama ni watoto na kama ni watoto wetu. Asanteni jamani, shukran.
Kuna kazi nzito kama kazi ya kuwalea hawa watoto.
Mama ni mama.
Mama ni mama siku zote.
Nakumbuka nyimbo hii.
Umesikia? Tutaikata, umesikia? Tutaikata hii.
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kutupa afya njema, siha kuweza kufika hapa kwenye shughuli hii, sio kwa nguvu zetu au kwa ubabe wetu, bali ni kwa neema za Mwenyezi Mungu. Pili, tumtakie rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni siku yake leo kama ya kuzaliwa. Kwa hiyo tumswalieni sana siku ya leo na siku zinazoendelea. Tatu, nimesimama hapa kuomba hii nafasi kwanza kutoa shukurani kwa mama mwenye kituo hichi kwa kuanzisha hii system. Mwenyezi Mungu amzidishie, amtilie nuru, amtilie baraka na mfanyie wepesi katika mwenendo wake wanaoendesha. Pili, nilosimama hapa najua mtakuwa mnielewi. Mimi naitwa Mwalimu Mohamed Omar, natokea katika jumuiya inaitwa Al-Taqwa Foundation. Tumepata mwaliko kutokana na wenzetu hawa, tumetakiwa tulete mayatima kama 20. Kwa hiyo tumewakilisha hilo ombi. Isitoshe sisi tunashughulika vile vile na mayatima. Tuna ofisi yetu iko Mpendae pale, na sasa hivi tuna jumla ya mayatima kama 20. Mayatima 10, yani familia 10 tunazihudumia kwa kila mwezi, kwa kila huduma ya chakula na masuala mengine. Na familia 10 ambazo tumezipending, ikitokezea sadaka za pamoja tunawapa, kwa sababu bado hatukuja kuwa na uwezo wa kuweza kufanya ile system. Na hii jumuiya toka imeanzishwa sasa hivi na miaka miwili, na tunashirikiana na wenzetu, na kama mfano hivi juzi mmesikia imeanzishwa nini jumuiya moja Nuru ile ambayo itabeba jumuiya nyingine. Tumekwenda kuonana nao, tumeshirikiana nao, wametupokea vizuri. Kwa hiyo na mama hapa mazali tushakuwa tumejuana, tutakuwa nawe pamoja, tutashirikiana kwa kila lokuwa hali na nini, tutakuja rasmi tuje tukuone, tukueleze yetu na wewe utueleze yako, ili tupate support kusaidiana. Nafikiri kwa haya machache natoa shukrani zangu za dhati kwa mwaliko huu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hii shughuli. Asanteni sana.
Sasa nitumie fursa hii kumkaribisha Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami ili naye atupe maneno yake. Amejisikiaje kuwa hapa Zanzibar, lakini kuwa hapa katika kituo hiki, na pia ametuandalia nini? Karibu sana Sheikh.
Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sote hapa tukafika hapa katika kituo hichi cha mayatima, tuliotokea Dar es Salaam na waliotokea Oman na waliotokea mikoani, na tumefika pamoja. Kwa hiyo tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, tumshukuru ukhti wetu, mama yetu, kwa kutupokea kuja hapa katika kituo hiki chake cha kulea mayatima. Lakini kwanza pia nikirudi nyuma, tumshukuru ukhti wetu Ukhti Shamsa Alamkia, bismillah, mashallah, well done for the good job unayoifanya. Ni kazi kubwa sana, kazi ya mitume, kazi ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifanya, akipenda kulea mayatima. Na mtume akatuambia hivi, yule ambaye anamlea yatima basi wanaingia sambamba, yani bega kwa bega na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Al-Firdaus. Kwa hiyo leo ziara yetu ya leo hapa katika watoto 66, hebu angalia, na leo ni siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Furaha gani ambayo yeye mtume alikuwa nayo hivi leo? Basi madamu furaha hii anayo Allah subhanahu wa ta'ala, na anayo furaha hii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na furaha hii watoto wote hawanayo. Ukhti, Mwenyezi Mungu atakuzidishia kila la kheri na furaha na amani, na wewe pamoja na wenzako mnashirikiana, na sisi tuko pamoja na wewe, tutakusaidia kwa hali na mali inshallah. Ukituambia tu tutakusaidia kwa chochote, tuko nyuma yako. Na mnanisikiliza, kama mnamjua Ukhti Shamsa Lemki na timu yake, hebu kina mama mpo mlipo amani, tufanyeni kila wiki siku ya Ijumaa tuseme tunakuja kuwalisha mayatima. Mkitokea wanawake 180 tu, kila mmoja akitoa riali moja tu, tushapata milioni 1, basi tunaweza kuwalisha watoto ya mayatima wote kwa siku moja. Jaribuni mtafute Ukhti Shamsa, iwe imekutani mfano, mnaweza mkatoa zaidi riali 10, riali 20, ile uwezo wenu, lakini nasema kiwa watu 180 basi tumeshawafurahisha watoto wote hapa. Kwa hiyo atakuja hapa na timu yake, watawafurahisha watoto na wataweza kuleta furaha katika hii. Kama leo tumesema kwenye keki imeandikwa tufurahi na watoto mayatima, yani watoto hao wote unaona hapa ni mayatima. Kwa hiyo tushirikiane, nyinyi mpo mbali na hawa waliko karibu, basi wao nyinyi mbali, shirikiane wa karibu ili muweze kumsupport ukhti wetu. Na hii ni ibada ya sote, sio ibada ya Alwadud wala ya Alfirdaus wala ya Istiqama, ni ibada ya kila mmoja wetu, anatakiwa atazame mayatima.
Inshallah ukhti wetu, mama yetu ambaye ni mlezi wa kituo hiki, tumefurahi sana kuja kwetu hapa na tuko na wewe, na inshallah tutakutazameni kwa hali na mali inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa upande wangu kwa kweli nimefurahi sana kufika hapa, na sio kwa uwezo wangu isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa vile viongozi wenzangu na dada zangu mlishanitangulia, sina la zaidi la kusema isipokuwa nakiombea kituo hichi kiendelee na tukitizame daima. Na sisi kama alivyosema kiongozi wetu, tutakuwa na kituo hichi inshallah bega kwa bega. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mnaifahamu funga ya Ramadhani ile, si ndio? Watu wanaofunga siku ya Kiyama wataingia katika pepo inaitwaje? Jina la pepo. Sasa nianze na nani? Mbona kama hapana. Yaani kuna zawadi kabla ya keki, kuna zawadi zingine. Simama wewe. Huyu sijampitia huyu. Wewe unaitwa nani?
Yusuf Juma.
Yusuf. Ehe, jibu la swali langu. Mlango wa pepo unaitwaje? Mlango wanaofunga peponi unaitwaje?
Firdaus.
Eh?
Firdaus.
Huyu kakosa, sitaji jibu alilosema ila kakosa. Haya, hapana. Njoo wewe. Wewe. Wewe unaitwa nani?
Zainab.
Zainab. Mlango wanaofunga peponi unaitwaje?
Rayyan.
Mashaallah. Semeni mashaallah. Usikae, simama, njoo. Nenda pale kwa shekhe pale. Mwambie akupe zawadi shekhe. Mwambie akupe zawadi. Sawa eh? Unaitwaje? Yule alisema Firdausi. Yule alisema Firdausi. Sasa sijui taratibu ipoje hapa katika ukataji wa keki. Najua waandazi wa keki ndo najua utaratibu mzima wa kuikata hii keki. Katika tukio la keki kuna kazawadi kidogo ambako nako Sheikh atakitoa kwa taasisi hii ya kituo hichi, lakini pia na huku. Kwa hiyo tu tayari kukipokea. Madam, naomba chukua dhamana ya kupokea hicho kidogo ambacho kimetoka huku. Sheikh, jumla milioni 1 kwa taasisi zote mbili ambazo zimetoka. Ya Allah. Shukran sana.
Ya Mannan, Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Jabbar, Allah ya Tawwab tub alaina, ya Tawwab tub alaina, Rabbi ya Tawwab tub alaina, ya Tawwab tub alaina, Allah ya Tawwab tub alaina, ya Tawwab tub alaina, ya Tawwab Allah ya dhal jalali wal jabarut, ya dhal jalali wal jabarut, ya Allah ya Fattah.
Sasa tukio ambalo linafuata ni tunaifungua keki kwa kuila. Tushaikata sasa tunaila kidogo alafu tunamaliza. Sawa. Haya haya. Mashallah. Mashallah, mashallah, tayari. Makofi. Allahu Akbar. Haya, sawa. Sasa hii tayari kwa uwakilishi inatosha, baadaye mtakuja mtaikatakata ili muweze kupata wote.
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna budi kwanza kusema asante au shukrani kwa ugeni huu. Mlikuja mara kwanza mkaomba kwamba mtakuja na mmekuja, na tumewapokea, tumejumuika alhamdulillah, watoto wamefurahi. Kwa hiyo hatuna budi kusema shukrani sana kwenu, na vile vile tunawakaribisha tena na tena, jisikieni kama mko nyumbani. Kinachofuata hapa ni kufunga kwa dua na watoto kupata kilichoandaliwa.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu li imama wa nura wa huda wa rahma. Allahumma dhakirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahidna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafa an-nahar waj'alhu hujjatan ya rabbal alamin. Wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira wa kafa billahi hasiba wa kafa billahi wakila wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira wa kafa bi rabbika bizunubi ibadihi khabiran basira wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza fasakfikahumullah wa huwa samiul alim. Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma a'taita wa qina wasrif anna sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yadhillu man walaita wa la ya'idhu man wadaita tabarakta rabbana wa ta'alaika lakal hamdu ala ma qadaita wa lakal shukru ala ma a'taita nastaghfiruka Allahumma min jami'i dhunubi wal khataaya natubu ilaika. Allahumma ij'alhum hafadhnatul kitabuka wa du'atan mujahidina fi sabilika muballighina an rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi ufilli wal walidayya warhamhuma kama rabbawna saghara. Rabbi ufilli lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi taqabbal dua. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi
wasallam.